Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya kipindi kigumu ambacho wananchi wa Kitanzania wanakipitia ni kipindi cha sasa ambapo tumeweza kushuhudia tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021 Tanzania iliweza kumpoteza kiongozi mashuhuri, kiongozi ambaye alipendwa na wananchi wote. Huyu si mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo umauti ulimkuta akiwa madarakani, lakini alikuwa tayari ameshaiongoza serikali ya Tanzania katika awamu ya kwanza na alikuwa anaenda kuikamilisha ile serikali kwa awamu ya pili, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi kuliko sisi wanadamu. Kabla tujaendelea mbali, kwa sababu tunaona kiongozi huyu ni shupavu, dondosha maoni yako kwa upande wako, wewe unamkubali Magufuli kwa asilimia ngapi? Kisha usisahau kulike kama ulikuwa unamkubali Magufuli, na tuambie kwa upande wako wewe unamkumbuka kwa mazuri yapi ambayo amekufanyia kiongozi huyu shupavu. Fahamu baada ya Dr. John Pombe Magufuli kufariki, ambapo tulishuhudia taarifa zake za kifo ziliweza kutangazwa na rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, basi watu wengi waliweza kuguswa na msiba huu. Tumeshuhudia wasanii wa Tanzania wameweza kutoa nyimbo ya maombolezo kwa ajili ya kumwenzi baba huyu. Tumeshuhudia timu za mpira hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga, KMC, timu zote kwa ujumla zimeweza kuguswa na msiba huu. Kwa hiyo msiba ni wa taifa. Tunaona kwa upande mwingine watu wanazimia misibani, watu wanalia kwa uchungu mkubwa. Tumemshuhudia mke wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, huyu mwingine ni Janet Magufuli, kwa upande wake anapitia kipindi kigumu sana. Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu na kumbariki kwa sababu kipindi hiki kwake ni kigumu sana. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia baadhi ya nchi jirani zimeweza kuhudhuria msiba wa John Pombe Magufuli. Tukiangalia nchi ya Kenya, basi rais wao ameweza kuhudhuria katika nchi ya Tanzania. Rais wa Zimbabwe naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria msiba huu ambao umeligusa taifa na Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Lakini kwa upande wa China, wao wameweza kutoa maneno kuhusiana na msiba huu ambao umeweza kuukuta ulimwengu wote kupitia kwa rais wa China Xi Jinping ameweza kutoa salamu za rambirambi kwa rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea Machi 17, 2021. Rais wa China Xi Jinping ameweza kusema hivi: kifo cha Dr. John Pombe ni pigo kubwa kwa Watanzania na China imepoteza rafiki mzuri. Ameongeza kuwa taifa hilo linathamini urafiki wake na Tanzania na lipo tayari kuimarisha ushirikiano kwa manufaa ya nchi zote mbili pamoja na watu wake. Hayo ni maneno mazito ya Rais wa China Xi Jinping akitoa salamu za rambirambi kwa sababu msiba huo umeweza kuigusa China pia, na wanaamini kwamba wataendelea kuimarisha urafiki baina ya Tanzania na China. Lakini kwa upande mwingine China imepoteza rafiki mzuri Dr. John Pombe Magufuli. Ifahamike Dr. John Pombe Magufuli ni mmoja ya viongozi waadilifu serikalini na tumemshuhudia kiongozi huyu ameweza kuleta maendeleo makubwa sana katika nchi ya Tanzania kupelekea kupendwa na watu wengi duniani. Na tunaona kwa upande mwingine alikuwa ni rais ambaye alisaidia Tanzania kupata maendeleo mazuri na ni rais ambaye watu wengi waliweza kufurahishwa na jinsi alivyokuwa akiongoza nchi ya Tanzania. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kuletea walichokisema China kuhusiana na kifo cha Magufuli. Kwa upande wao nao imeweza kuwagusa. Tumemshuhudia hata waziri mkuu wa nchini Uingereza naye kwa upande wake aliweza kutuma salamu za rambirambi na kusema kwamba msiba huu umeweza kuwagusa sana, na tunaona kwa hiyo Magufuli ameweza kutoka na watu wengi wameweza kuguswa na msiba huu. Dondosha maoni yako kwa upande wako, wewe umeguswa ukiwa mkoa gani na unaongelea vipi safari ya John Pombe Magufuli? Ni kipi hasa aliwahi kukifanya akakufurahisha kipindi yuko madarakani? Kipindi chetu sisi kwa upande wetu sisi tumeweza kufurahishwa na jinsi Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa akizingatia sheria zinavyosema na kutoa hukumu kwa wale ambao wanakiuka Yale maagizo anayowapa. Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.